Naam, karibu Ramani TZ, na leo tunaangalia hii nyumba ya vyumba vinne ambayo vitatu ni self contained, lakini kimoja ni single. Ina baraza kubwa na sebule kubwa, nayo ina ukubwa mita 15 upana wake na urefu ni mita 17. Sasa tutaiangalia nyumba hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye site plan mpaka hatua hii hapa ya mwisho ambayo ni hii hapa, mpaka hatua hii. Kwa tuambatane pamoja ili uweze kufahamu hatua za ujenzi namna zinavyoenda katika nyumba hizi za kisasa. Tunaanza katika upande wa site plan. Chukulia kiwanja chako labda kina ukubwa wa mita 20 kwa 20 au 20 na zaidi, kwa sababu nyumba hii ni kubwa kiasi cha mita 15 upana wake na urefu mita 17. Hiki ndio kiwanja chako. Hichi kiwanja, hatua ya kwanza kabisa lazima kichimbwe. Hichi kiwanja kitachimbwa kama hivi tayari. Hizi ni trenches ambazo kuchimba kwake huku, uwazi uliochimbwa kuna estimation zake tayari tumeshazifanya. Site yake ilikuwa ni hii hapa 800 kwa sababu ilikuwa ni 20 kwa 40 na tumechimba ikabaki 775. Ukichukua hii ukitoa hii hapa utapata kiasi kilichochimbwa katika upande wa volume 24. Hiyo ndio ambayo imechimbwa humu. Na kuna baadhi ya watu wanalipa kwa kuchimba kwa volume, aidha kutumia excavator au mashine yoyote ile. Sasa baada ya kuchimba hapa itabidi tuweke matofali yetu. Haya ni matofali ambayo yatajengwa kuanzia kule chini. Tumeanza kozi tatu chini, alafu tukapandisha juu kozi sita. Juu tumepandisha kozi sita takriban, kama unavyoweza kuona. Huu ndo msingi wetu. Na huu msingi, matofali haya kwenye foundation, volume yake tukiangalia hapa katika wall foundation imetupa volume ya 53, lakini katika surface area yake ni 224. Ndio haya hapa tunayaona yamekuwa selected kama unavyoweza kuona, ndio haya hapa, ndio kitu hiki hapa. Okay, hapo tunaachana napo, tunaenda upande wa pili. Sasa baada ya kuchimba msingi, tutakuja kwenye upande wa hizi ni sehemu za column hizi. Kwa kabla ya column itabidi tuweke formwork. Formwork kwa maana ni zile mbao ambazo ndani yake tutamwaga zege humu. Humu tutamwaga zege katika hizi mbao. Hizi mbao pia aidha ukodi au ukanunue. Na katika upande wa formwork tuna yatambua mahesabu yake kwa kutumia square meter. Na kwa mfano hizi ni formwork katika upande wa pad, Hizi formwork for pad foundation zimetupa square meter 17. Tukiziangalia tunaweza tukaziona, ndio hizi hapa zimekuwa selected. Zimetupa square meter 10 na ngapi? 17. Sasa tunazijaza concrete. Hii ndio concrete ambayo tayari tumekwisha ijaza katika hizi padi zetu kama unavyoweza kuona. Hizi ni hatua katika ujenzi. Ndugu mtazamaji, hizi ni hatua katika ujenzi. Naomba uwe na subira, twende hatua kwa hatua ili ujue namna gani hatua za ujenzi zinavyochukulika mpaka nyumba yako kukamilika. Baada ya kumwaga zege humo, ili ni zege ambalo linahitaji nondo pamoja na simenti, mchanga na kokoto. Katika mahesabu yake ya hizi nondo tutatambua kwa kupata volume yake, na uzuri hiyo volume yake ni 2.5 volume ya hiyo pile foundation ambayo ndo kama hivi unavyoiona imekuwa selected. Hizo ndio volume yake. Kwa kupata hiyo volume tutafanya mahesabu yake baadaye. Baadaye tutakuonyesha mahesabu yake kwa ujumla namna tulivyofanya, idadi ya kila kitu ukifahamu kimoja baada ya kingine. Baada hapo tutatoa hizo mbao. Tutatoa hizo mbao ili concrete yetu ibaki katika hali ya uzuri kama hivi, iko katika hali ya smooth. Baada hapo tutaweka formwork kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hii plinth beam, ule mkanda wa chini kama ambavyo watu wengi wamezoea kufahamu. Na hizi mbao pia aidha ukodi hizi mbao, aidha uzikodishe au ununue mbao zako. Kama utakodi au kununua, namna kupata mahesabu yake ni mtindo ule ule, kwamba hii ni katika upande wa plinth beam sasa tupo, na hizi ni formwork za plinth beam ambazo ni mita cubic 1.6, lakini square yake ni 61, na hii ndio mara nyingi inatumika katika kutambua idadi ya mbao ngapi utumie. Kama unavyoweza kuziona, hizi ndizo mbao katika mjengo wetu.
Baada hapo tutajaza beam yetu sasa. Tumemwaga lile zege letu na humu kuna mchanganyiko wa simenti pamoja na nondo, simenti, concrete, kokoto yani kwa maana nondo pamoja na mchanga, pia na maji yanahitajika humo. Kwa na hii pia tutaitambua kwa kutumia volume, na hii ndio volume yake. Plinth beam volume yake ni hii hapa 7.1 cubic meter kama unavyoweza kuona ndio hii hapa. Okay, baada hapo tutaondoa haya mambao kama tulivyoondoa hapo. Kwa hiyo tunabakia na concrete yetu ambayo ipo tayari kwa ajili ya kupokea matofali kwa ajili ya boma. Lakini kabla hatujaweka matofali kwa ajili ya boma, humu kwenye hizi void, kumbuka huu msingi umepanda sana. Kwa hivyo humu itabidi tupajaze humu, na hii tunachukulia katika kiwanja ambacho ni tambarare. Kwa hiyo tutajaza kifusi humu. Hii tunaita backfilling. Backfilling yake tutaijaza humu, na hii ndio backfilling, na hiki ndicho kifusi tumeshakijaza katika msingi wetu. Tumekijaza katika msingi wetu kifusi kama hivyo unavyoona, na hichi kifusi pia tutakitambua kwa kutumia cubic meters, na hii backfill tutakuja kuona imetupa 175 cubic meters kama unavyoweza kuona, ndio hii hapa. Na utajua idadi ya magari mangapi yalete mchanga kutokana na lile gari lina uwezo wa kubeba cubic mita ngapi. Sawa. Kwa hiyo kwa kuzifahamu hizi cubic mita hapo unaweza kuwa umepata sehemu ya kuanzia. Sasa baada ya hapo tutamwaga floor yetu, floor slab. Hii ni floor slab ambayo ina concrete, cement pamoja na mchanga tu. Humu hakuna nondo. Tumeweka tu concrete pamoja na mchanga. Lakini pia unaweza ukamwaga ukaweka jamvi pia, itakuwa sio mbaya. Lakini volume yake hii kadhalika ni hii ni floor slab ambayo volume yake ni 17 kama unavyoweza kuona. Kwa wale ma quantity surveyor pia itawasaidia kufanya mahesabu yao kama bila shaka. Lakini kwa wewe mteja, angalia namna ambavyo ujenzi na taratibu zake zinapokuwa, ili utakapokuwa ukiomba vitu na baadhi ya mafundi usione kwamba unaibiwa. Hii ndo hali halisi ya namna ilivyo. Maana mpaka hapa kwa msingi huu ni idadi ya matofali 10,300 takriban, kwa sababu msingi huu ni mkubwa na hii nyumba pia ni kubwa. Okay, tunaendelea hatua kidogo kidogo. Sasa baada ya hapo, hatua inayofuata ni kupandisha kuta hizi. Tutapandisha kuta. Kwa hizo kuta zetu tutazipandisha mpaka usawa chini ya linta. Hapa bado hatujapiga linta hapa. Haya ni matofali yetu, na kwa hapa sasa ndo tutaanza kuona namna mpangilio wa vyumba ulivyo. Hii ni sebule kubwa, yani utaingilia mbele hapa. Hii ni sebule kubwa kabisa unavyoiona, na hapa ni dining, lakini hapa ndo jiko. Hii ni store, hii ni choo cha chumba hiki. Na hii ni public toilet, na hiki ni chumba kama unaweza kukiona kiko single. Unaona namna curve za kuta zake zilivyokaa zinavutia. Na hiki ni chumba ambacho pia kina choo chake ndani, lakini pia hiki ni chumba kikubwa hiki, master bedroom ambayo ina heka heka za kutosha kama unaweza kuona hapo. Hii ni dressing room yake, na hiki ndio choo chake kikubwa, na hiki ndio chumba chenyewe ambacho unaweza kuweka na nafasi ya kiti. Kwa hiyo hizi ni kuta. Hizi kuta nazo pia tutatambua mahesabu yake aidha kwa kutumia square meters au kwa kutumia volume. Na katika upande wa volume ni 45 ambayo ni sawa na matofali 4,000 takriban kwa mahesabu. Tutaonyeshana baadaye mahesabu. Hapo tunaangalia namna mambo yalivyo, na hii ni surface area yake kama unavyoweza kuona, ndio hizi hapa kuta zetu. Sasa baada ya hapo itabidi tuweke nguzo, lakini hizi nguzo lazima kwanza tuziwekee nondo, lakini tunaweka formwork. Kwa hiyo tutaanza kuweka formwork hapo kama unavyoweza kuona, tunaweka formwork kwa ajili ya nguzo. Hii ni ile nguzo yetu kubwa ambayo imebeba ile spiral stair ambayo inakuja kwenye balcony hapa juu, na hizi ziko standby kwa ajili ya kupokea ile slab ambayo itakuwa hapa. Okay, kwa baada ya hizi formwork kukaa tayari za column zile kubwa, kwa tutaweka zege letu humo. Kwa zege letu tayari tumekwisha liweka. Na hizi formwork pia ziko katika mtindo wa square meter kama kawaida. Hizi ni formwork katika upande wa ground floor. Oh, nimeenda kwenye ground floor. Sorry, ndio zinaonyesha katika upande wa ground floor.
Lakini nimekusudia nikuonyesha katika upande wa 3D yake kama unaweza kuona ndio hizi hapa. Tuko pamoja, naomba tuambatane sawa sawa ili tuone namna ujenzi unavyoenda hatua kwa hatua. Kwa baada ya kuweka hizi mbao pia aidha ukodi au ununue au ni zile ambazo zimetumika huku chini, lakini kutokana na upana wa hichi kidude pengine itakubidi uchukue mbao zingine. Kwa hiyo tutaziondoa hizo mbao zetu na kubakia na concrete zetu kama unavyoweza kuona. Okay, hatua ya ujenzi inaendelea, na hiki sio kitendo cha siku moja. Hiki ni kitendo kinachukua baadhi ya masiku kutokana na upatikanaji wa material na mafundi ufanisi wao katika kazi. Okay? Haya, tunaenda kuweka formwork sasa kwa ajili ya kumwaga beam. Hii ni formwork kwa ajili ya kumwaga beam, na hapa itakiwa tuweke formwork moja ya chini kwa sababu hapa tunaenda kumwaga slab hapa. Hii itakuwa ni reinforced slab ambayo ndio ya ile balcony kwa hapa. Hizi ni formwork zetu ambazo tutazitia linta. Aidha utumie zile ambazo ulikuwa umetumia huko chini ikiwa kama utakuwa umezinunua, lakini kama utakuwa umekodi, na ni bora mara nyingi katika upande ambao ni bora kununua kwa sababu unapokodi kwanza utakodi kwa huko chini, pia kadri zinapokaa utalipia, lakini pia utahitajia tena kwa huku juu. Kwa hiyo ni bora ununue mbao zako kwa sababu gharama yake pia inakuwa sio kubwa sana, na square meter zake ndo kama hivyo unaweza kuziona hapo. Hizi ni formwork katika upande wa linta. Hapa tuko katika upande wa linta na square meter yake ni 62. Kwa kama unaweza kuziona hizi ndio formwork zenyewe. Hizi ndio formwork zake. Kwa hiyo tutazitia concrete hizi formwork. Tunaitia linta humu kama unaweza kuona linta yetu na slab yetu. Tutaacha zikauke, tutazimwagia maji hapo. Hapa ni maji lazima atumike. Na kama kawaida hii concrete inahitajia kokoto, nondo, mchanga pamoja na simenti zenye ubora na maji ya kutosha katika umwagiliaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuzingatia na uone namna mambo yalivyo. Okay, haya tutatoa hizo mbao zetu kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kupandisha kuta sasa. Haya. Hapa tutapiga zile kuta zetu za juu. Tunapiga kuta zetu za juu kama tunavyoziona. Lakini katika shape ya huu mjengo hapa, baada ya kupiga hii linta kubwa, kuna kilinta fulani kidogo nataka kipite hapa juu kwa sababu ya kutengeneza hii mikato ya shape ya hii dirisha ya hapa mbele kama unaweza kuona hii curve. Kwa hiyo hichi kilinta nacho ilitakiwa kianze kabla ya huu kuta, lakini kwa sababu ya kukuonesha nimekuonesha hivi ili upate kuelewa na kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa kile kilinta chetu kidogo ndio hiki hapa. Na hizi zote zipo katika mtindo wa volume, katika mtindo wa square meter kwa kukupa urahisi wa kucalculate mahesabu yako, na zote zipo katika shadow yake maalum huku. Shadow maalum kabisa hii hapa. Hii ni lintel beam kama unavyoweza kuona ndio hizi hapo, na hii ni volume yake. Volume yake sio kubwa sana, ni 4.7 ambayo itatupa uwezo wa kucalculate makadirio ya material yetu bila wasiwasi wote. Sasa baada ya kufikia hatua hii, sasa hii ndio hatua ya boma, kwamba hapa sasa ndipo boma limekamilika. Hapa ndipo boma limekamilika. Mpaka hapa idadi ya matofali yetu ndugu ni matofali 7,000, ni matofali 7,000 kwa sababu hii shadow tumeshift katika Excel, kwa hiyo hizi zinafanya relationship. Kwa hiyo katika upande wa brick ukiangalia hapa, nikupeleke mara moja. Katika upande wa matofali hapa ni matofali 7,700 na kitu, kwa sababu tumeinput ile volume, ni formula ambazo zimeandikwa katika hii. Kwa tumeweka ile volume yetu ambayo tumeipata kule ya matofali yote, kwa ni matofali 7,000, na hii ndio mifuko ya simenti na hii ndio mchanga wenyewe. Hiyo ni kutegemeana na ratio ambayo utakuwa umetumia katika upande wa mota. Hii price ipo katika mtindo wa dollars, lakini tutaweka katika mtindo wa shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo isikuumize kichwa. Tunaendelea hapa. Okay, tumefikia hatua ya small lintel. Okay. Sasa hatua inayofuata ni kupiga kenchi. Tunapiga kenchi huku juu. Kabla ya kupiga kenchi hapa inatakiwa tuweke ngazi zetu. Hizi ngazi zinatakiwa tuziweke mapema sana, lakini kwa sababu Heka heka za kuendelea na ujenzi huu imebidi tuzisahau kidogo, lakini bado tuziweke kwa hapa. Hizi ndio kazi zetu. Kwa mfano unaona ngazi ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, ziko ngazi 6. Ukizidisha mara 150 utapata takriban 900. Kwa hiyo ni foundation ambayo kidogo imeinuka, ni foundation kubwa. Mara nyingine unaweza kupata ngazi 2 au ngazi 3, kwa foundation mara nyingine zinakuwa ndogo, lakini hii nyumba ambayo imeinuka ni nyumba kubwa ambayo ina kimo kikubwa, mjengo mkubwa, ndio maana matofali yake pia yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo usishangae kuona wingi wa matofali yake. Haya, ujenzi unaendelea. Hatua ya hapa sasa tulipofikia, tunakuja kutia mbao. Hizi zinapigwa kenchi huku juu, wajomba wanapiga kenchi, wanapanda huko kuweka king post na kadha wa kadha. Hii ni kwa sababu tu ya haraka kukuonesha, lakini hizi ni rafter na kuna pali ambazo zinatakiwa zipite humu. Hizi ni soffit ambazo kidogo zimekuwa kwa ajili ya kukamatilia nini ceiling, na hizi ni kwa ajili ya kuchukua fascia board na vitu kama hivyo. Okay, ngoja tuendelee. Haya, hapo baada ya kupiga kenchi kama hivyo, hizi mbao zetu sasa tuziangalie hapa. Mbao zetu nazo zipo katika mtindo wa square meter. Katika upande wa roof, hizi ni timber roof. Hizi timber zetu zipo katika square meter yake, katika volume imetupa 4.27. Kwa utaangalia mbao moja yenye mita mathalan 12 au mita 3 kwa NFT moja au ngapi ngapi, kimahesabu ya hivyo, kuchukua ile volume yake kwa kuchukua volume hii kwa kugawa ile volume utapata ile ambayo ni ngapi, au kwa kutumia square meter au kwa kutumia urefu. Kwa hiyo hizi ni harakati tu za kimahesabu, zisikuumize kichwa sana, ambayo tutakuandalia, tutakupa moja kwa moja. Hizi ni mbao zenyewe kama unaweza kuona, na hizo ni mbao chache. Kwa hiyo sikupi mahesabu kwa sababu ni mbao chache. Kuna zingine bado hatujaziweka, lakini nataka nikupe ule muonekano, ile overview ya namna mambo yalivyo katika harakati za ujenzi. Haya. Baada ya hatua ya kenchi tunapiga bati. Baada ya hatua ya kenchi tunapiga nini? Tunapiga bati letu. Na hapa ndipo mambo yanaanza kuwa mazuri. Unastirika humu kutokamana na kila aina ya adha za jua kali na mvua. Haya. Tunaendelea na hatua ya mwisho sasa ni kuweka hii spiral pamoja na hii glasi zetu za paa. Hizi ni railing ambazo tumezifanya ziwe za glass, lakini tutaziachia nafasi baina ya ukuta huu na ukuta huu kutokana na haya mabati, ingawaje haya mabati pia yana zile gata maalum kwa ajili ya maji, kwa hiyo haina shida sana. Kwa hiyo tutamaliza kazi yetu kama hivi, ndugu mtazamaji. Kwa kazi yetu imeisha hapo. Haya, huu ndio mjengo wetu, na hii ndio spiral stair ambayo inatuleta huku juu kwenye balcony, na huu ndio mjengo wote ambao kama unavyoweza kuona, huu ndio mjengo wetu wa vyumba vinne. Umekamilika. Na jiandae kwa video ya pili. Jiandae kwa video ya pili kwa ajili ya kupata vitu vizuri na vitu vingi. Na kama kuna maoni yoyote katika jambo hili na ushauri, na kuna kitu hujakielewa au una jambo unataka kuzungumza, usisite kucomment hapo chini. Na kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi pia unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata video nzuri na mafunzo mazuri katika mambo ya ujenzi kama hivi. Na kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine, usisite kutupigia kupitia 0679253640. Na hizi ndizo picha zake ambazo zimeshakuwa rendered na software maalum. Na kama utakuwa umependa video hii, basi inakuwa ni vizuri ukailike, kwa sababu ukipenda kitu usikiache bana, lazima ukipe haki yake katika kukisifia. Kwa hiyo utailike. Tukutane kwenye video nyingine inshallah. Alamsiki. Asanteni sana.